Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma. Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
Billahi min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-ta'biri, namna gani ya kuzungumza baina ya watu wawili au katika kutunga mazungumzo au namna gani mtu ataweza kujielezea katika lugha ya Kiarabu. Katika darasa iliyopita tulikuwa tunaangalia ilikuwa ni mazungumzo baina ya watu wawili, ambapo na leo tena tunaangalia vile vile mazungumzo baina ya watu wawili, lakini hii wakiwa katika wako skuli, katika madrasa, wako shule, yani ad-dirasa fil madrasa, wakizungumzia masomo katika madrasa. Ni maongezi ya watu wawili, lakini wakizungumzia masomo katika madrasa, wako madrasa wanaozungumzia habari za masomo. Hiwari inakwenda kama hivi ifuatavyo. Kama nilivyosema tena, kabla sijasoma hiwari, unatakiwa uhifadhi hiwari kichwani, vile vile uwe unazungumza na wenzako upate kuuzoesha ulimi, na vile vile uige mfano huu katika kutunga tungo zako pindi unapotaka kujielezea. Hiwari imeanza ambapo mazungumzo ni baina ya Rashid na Muhammad. Nitasoma kisha nitatafsiri. Mata tadhhabu ila almadrasa? Adhhabu ilaiha fi sabi'ati sabahan. Wa mata ta'udu ila albayti? A'udu fi alwahidati dhuhran. Madha tadrusu fi almadrasa? Adrusu al-lughata al-arabiyya wal-Qur'an al-karim wal-hadith al-sharif. Kam yawman tadrusu fi al-usbu'i? Kam yawman tadrusu fi al-usbu'i? Adrusu fi al-usbu'i 5 أيام. وكم حصة تدرس في اليوم؟ وكم حصة تدرس في اليوم؟ أدرس في اليوم 5 حصص. Nachofuata na tafsiri maana ya mazungumzo haya. Anasema Rashid, mata ni wakati gani, tadhhab ila almadrasa, unakwenda skuli, unakwenda shule. Mata tadhhabu ila almadrasa, ni muda gani au ni wakati gani unakwenda madrasa au unakwenda skuli au unakwenda shule? Akajibu Muhammad, adhhabu ilaiha fi sabi'ati sabaha, ninakwenda madrasa katika saa 1 asubuhi. Sabia manake ni saba, lakini kama nilivyosema si saba ndo manake ni saa 1. Bimaana adhhabu ilaiha fi sabi'ati sabaha, nakwenda huko madrasa katika wakati saa 1 za asubuhi au saa 7 asubuhi, kutokana na lugha ya Kiarabu ilivyotafsiri. Bimaana lugha ya Kiarabu inasoma saa kama vile ilivyoandikwa, sio kama sisi na Kiswahili neno limeandikwa saba na tafsiri tunasoma moja, tofauti kinyume nyume. Wa mata taudu ila albaiti, na wakati gani unarejea nyumbani? Wa mata, na wakati gani, taudu unarejea, ila albaiti, nyumbani. Audu fil wahidati dhuhran, narudi saa 1 wakati wa dhuhuri, maana narudi saa 7 adhuhuri. Audu fil wahidati dhuhran, narudi saa 1 adhuhuri, bimaana narudi wakati wa saa 7 za adhuhuri. Kwa sisi Waswahili tunabadilisha badilisha maana. Madha tadrusu fil madrasa, nini unasoma katika huko skuli, huko shuleni, huko madrasa? Madha tadrusu fil madrasa, nini unasoma huko skuli, huko shule, huko madrasa? Adrusu lughatan arabia, nasoma lugha ya Kiarabu, wal Qur'an karim, na Qur'ani tukufu, wal hadithi sharif, na hadithi tukufu. Kam yawman tadrusu fil usbu'i, ni siku ngapi unasoma katika wiki? Kam manake ni ngapi, kam ni ngapi, yawman siku, tadrusu unasoma, fil usbu'i katika wiki, bimaana ni siku ngapi unazosoma katika wiki, ni siku ngapi za masomo katika wiki? Adrusu fil usbu'i, nasoma katika wiki 5 ayyam, siku 5. Adrusu fil usbu'i 5 ayyam, nasoma katika wiki siku 5. Wa kam hissatan tadrusu fil yawm, na ni vingapi? Kam Ni ngapi? Hisa, kipindi. Kwa hiyo anauliza wa kam hisa tadrusu fil usbu'i, na ni fil yaumi, na ni vipindi vingapi unavyosoma kwa siku? Wa kam hissatan, na ni vipindi vingapi tadrusu fil usbu'i, unasoma katika siku wa siku, yani katika siku moja unasoma vipindi vingapi? Adrusu fil yaumi, ninasoma katika siku moja khamsa hisasin, vipindi vitano. Khamsa hisasin, vipindi vitano. Hisatun ni kipindi kimoja, hisasin maana ni vipindi vingi. Kwa hiyo haya ndio ilikuwa maongezi ya watu wawili baina ya Rashidun na Muhammad. Kazi iliyokuwepo kwako ni kuhifadhi, kisha kuiga mfano wa tungo hizi, ukajaribu kutunga tungo zako katika maneno uliokuwa nayo ya Kiarabu, na ukamtafuta mwenzako ambaye anajifunza Kiarabu, mkawa mnazungumza lugha ya Kiarabu ili kuweza kuzoea. Mpaka hapa tukutane tena katika darasa inayofuata. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, nikiwa nampiga picha wangu Faiz Luheta. Mpaka wakati mwingine, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.